Heri ya Christmas. Eti Christmas tena wakati Christmas ishapita. Heri ya mwaka mpya, mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel ya Divine Forex Institute. Maana yake sasa hivi ni taasisi. Divine Forex imekuwa sasa hivi ni taasisi Divine Forex Institute. Kwa hiyo sio tena community. So tutegemee mambo makubwa sana kwa mwaka 2026 kutoka kwa Divine Forex Institute. Kutakuwa na vitu vingi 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 sana ambavyo kwa kiuhalisia vitakuwa vimebase sana katika kuprovide education sasa kwenye upande wa financial markets na kuongeza financial literacy kwa kila kijana ambaye atahitaji au anatamani na yeye siku moja aweze kuwa forex trader. Kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka kukumbusha tu kwa wewe trader ambaye umekuwa ukistruggle sana kwa muda mrefu sana kupata matokeo. Kitu ambacho nataka ni kushauri, embu sio kila mwaka uwe ni mwaka wa kufanya majaribio. Sio kila mwaka uishe the same kama ulivyoanza, kwa sababu ukijaribu kuangalia mwaka jana ulianza mwaka 2000, mwaka huu 2025 ulianza mpaka umemalizika, ukiangalia male malengo yako yote ambayo ulikuwa umeplan kuyafanya hujayaachieve, unaona, au umeachieve kidogo. Hata kama umeachieve kidogo, hongera, kwa sababu sio wote ambao wanapanga malengo na kuyatimiza kwa mwaka huo. So kwenye upande wa forex trading, kama malengo yako ni kuwa profitable this year, ningependa kukushauri kwamba mwaka huu embu jaribu kwanza kutumia strategy moja. Hiyo hiyo strategy ambayo unaitumia kutrade. Hiyo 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 hiyo, haijalishi hiyo ni break and retest, sijui support and resistance, sijui unatumia ma indicator, sijui unatumia SPA, simple price action, sijui unatumia BBMA, sijui market maker, sijui unatumia sijui mambo ya liquidity engineering, validation and invalidation. Yani strategy yoyote ile ambayo unaitumia, hebu hakikisha unaitumia hiyo hiyo mwaka huu wote, alafu uone matokeo yake yatakuwa. Yani usishift kutoka kwenye hiyo strategy ambayo unaitumia kwenda kwenye strategy nyingine. Jambo la kufanya, unatakiwa kuziba masikio, kupunguza noise za pembeni, alafu fumba na macho kabisa, ni kuangalia angalia results za watu, matokeo ya watu au charts za watu, kwa sababu kitu ambacho nachokiamini mimi na ndo uhalisia ulivyo kwamba hakuna kitu ambacho kinafanya kazi 100%. Hakuna hicho kitu, hakipo. So wewe kama ni trader na umekuwa huoni matokeo na una plan eti kwenda kusoma sijui sehemu fulani au sehemu fulani au kwa mentor fulani eti kwa sababu strategy ambayo unaitumia huoni matokeo, utajikuta unahamahama unahamahama, kwa sababu kila strategy ina weakness yake. Unaona, kuna kipindi ina win, kuna kipindi inakuwa win rate yake inapungua, na sio kwamba win rate inapungua, hapana. Kwa sababu forex ni biashara na kila biashara ina vipindi. Kuna vipindi kwenye biashara kunakuwa na mzunguko mkubwa sana, unakuwa na wateja wengi sana kwenye hizi biashara za kawaida. Kwa hiyo hata kwenye forex hivyo hivyo, kuna kipindi kunakuwa na opportunity nyingi sana, unatengeneza profit kubwa sana, lakini kuna kipindi opportunities zinakuwa ni chache. Unaona, opportunity ni chache kwa sababu wote tunakubaliana kwamba hii ni biashara kama biashara nyingine. Kwa hiyo hata kwenye opportunity pia kuna nyakati kunakuwa na opportunity nyingi sana sokoni, una trade sana na unapata faida kubwa sana, na kuna nyakati kunakuwa na opportunity chache sana sokoni. Unaona, kwa hiyo unakuta ile rate ya trades ambazo unazichukua per day au per week zinakuwa zinapungua. So hiyo ina depend sasa na behavior yako, kipindi ambacho unakuwa na opportunity nyingi au unapata opportunity nyingi sokoni na una win sana, na kipindi ambacho unaona opportunity chache au opportunities zinapatikana kwa uchache, unakuwa una behave vipi? Unaona, kwa hiyo inabidi uelewe hicho kitu kwamba kuna nyakati kunakuwa na opportunity chache sana sokoni, so inabidi ujue ni wakati gani kwa hiyo strategy yako unapata opportunity chache sokoni na ni wakati gani kwa hiyo strategy yako unapata opportunity nyingi sokoni, na ili uweze ku capitalize, kwa sababu kuna wengine mpaka leo hii ajui strategy yake anayoitumia ni wakati gani kunakuwa na opportunity nyingi sokoni na wakati gani kunakuwa na opportunity chache sokoni. Kwa hiyo yeye anafikiri kwamba kila siku ni Ijumaa, kwamba kila siku yeye akijilipua anapata faida, akichoma au akipata loss then strategy yake haifanyi kazi. So Inabidi hicho kitu ukielewe. Kwa hiyo focus na one strategy this year. Focus 2026, focus na strategy moja, focus na hiyo hiyo strategy yako, focus na hiyo hiyo strategy yako, kwa sababu kuna kipindi utapata opportunity nyingi na uta make a lot of money, na kuna kipindi utapata opportunity chache, yani opportunities zitakuwa ni chache sokoni. Unaona, kwa hiyo kipindi ambacho opportunity zinakuwa ziko chache sokoni au unakuwa unapata opportunity chache sokoni, unatakiwa pia uvumilie hicho kipindi kipite, kwa sababu hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Unaona, hakuna kitu ambacho kinadumu milele, kwa sababu kila nyakati inapita, na ndio maana unakuta kuna wakati wa kiangazi, kuna wakati wa masika, kuna wakati wa vuli, sijui kuna wakati wa nini. Kwa hiyo hata kwenye biashara ni hivyo hivyo, kwamba kuna wakati biashara inakuwa inaenda vizuri, wateja wengi sokoni, unaona, kunakuwa na wateja wengi kwenye hizi biashara za kawaida, na kuna wakati unakuta wateja ni wachache sokoni na mzunguko wa hela unapungua. Unaona, so kama wewe ni mfanyabiashara au ushawahi kufanya biashara, utakubaliana na mimi kwamba biashara kuna vipindi, biashara na vipindi vyake, au kuna misimu na misimu ambayo biashara inakuwa inalipuka sana, inaenda sana, unatengeneza hela nyingi sana, na kuna kipindi ambacho unaweza ukaenda dukani ukakaa asubuhi mpaka jioni ukajikuta umepata mteja mmoja, wawili, au wakati mwingine usipate kabisa. Kwa hiyo hata kwenye biashara hii ya forex sio kila siku utatengeneza faida. Kuna wakati kunakuwa na opportunity chache, utatrade mara chache, na kuna wakati kunakuwa na opportunity nyingi, utatrade mara nyingi, na kuna wakati pia utapata hasara. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kitakufanya uendelee kuwa on top au uendelee kuwa consistent ni discipline. Discipline yako kubehave kwenye hivyo vipindi vyote vya biashara. Nawapenda sana. Mwaka huu 2026 ni mwaka wa mapinduzi kupitia Divine Forex Institute. Kama utakuwa na changamoto na shida yoyote ile kuhusiana na mambo ya financial markets, ni cheki tu inbox namba yangu ya simu 0755507500, ni cheki WhatsApp.